Habari ndugu mtazamaji, popote unaponitazama leo. Naitwa Mohamed Bassanga, mshauri wa afya na kujitambua. Karibu leo niko mbele yako, nimekuletea kitu kipya katika afya ambacho nimekaa na kukiangalia kwa muda mrefu na baada ya kuwasaidia watu wengi sana. Leo niko mbele yako kukutambulisha nakala yangu ya kitabu kipya kabisa kinaitwa Maisha na Vyakula, Jinsi Vinavyotuua Taratibu. Kutokana na maisha ambavyo yanavyozidi kuendelea sasa hivi, watu wengi sana wamekuwa wanapata maradhi mengi sana bila wao kujua. Kuna maradhi ambayo yanaongezeka sasa hivi kama maradhi ya sukari, presha, vidonda vya tumbo, matatizo ya nguvu za kiume, matatizo ya uvimbe tumboni, matatizo ya kansa, matatizo ya uzazi, matatizo ya kupoteza kumbukumbu na matatizo ya ganzi, miguu kuwaka moto, matatizo ya uzazi. Maradhi haya yote yamekuwa yakitokea sasa hivi ni kwa sababu ya maisha ambayo tunayoishi na vyakula ambavyo tunavyokula. Kama binadamu akiweza kuishi maisha yenye afya, basi anaweza kuokoa maisha yake kwa kiwango kikubwa sana. Ningeweza kukaa na wewe leo nikazungumza mambo mengi kuhusu afya, lakini kutokana na muda naomba nikuachie nakala hii ambayo itakufundisha vitu vingi sana. Kwenye nakala hii nimeweka mambo matano ambayo ukiyafanya hautapata maradhi kama sukari, presha, vidonda vya tumbo, matatizo ya nguvu za kiume, matatizo ya uvimbe tumboni, matatizo ya kansa na matatizo ya uzazi. Nimeweka vyakula kwa ajili ya watoto wadogo, nimeweka vyakula kwa ajili ya wajawazito, kwa sababu wapo wajawazito ambao hawajui ni vyakula gani ambavyo wanapaswa kuvitumia wanapokuwa kwenye ujauzito. Nimeweka vyakula kwa ajili ya nguvu za kiume. Wapo wakina baba wengi wanahakikisha wanatumia madawa ya nguvu za kiume ambayo yanawaletea madhara makubwa sana kwenye maisha yao. Lakini vipo vyakula ambavyo kama mwanaume akivitumia anaweza kupona matatizo ya nguvu za kiume na kuendelea kufanya nguvu zake za kiume kuwa salama. Kwenye hichi kitabu nimeweka vyakula kwa ajili ya nguvu za kiume. Nimeweka maajabu ya tikiti maji. Tikiti maji lina maajabu makubwa sana kama ukiweza kulitumia we mwanaume, ni kama Viagra. Lina madini mengi sana ambayo yanahitajika kwenye mwili wa mwanadamu. Nimeweka maajabu ya maji. Maji yana maajabu makubwa sana kwenye mwili wa mwanadamu. Kama maji ukiweza kuyatumia vizuri, yanaweza yakawa chanzo cha kuzuia maradhi kama UTI, maradhi ya presha na maradhi mengine mengi sana kwenye mwili wa mwanadamu. Lakini wengi tunashindwa kupona kwenye maradhi haya au tunashindwa kuondoka kwenye maradhi haya kwa sababu ya kutokujua tu kutumia maji vizuri. Kwenye nakala ya kitabu hichi utapata maji jinsi ambavyo unaweza kuyatumia kama dawa na jinsi ambavyo unaweza kutumia kwa ajili ya afya yako. Kuna magonjwa ambayo yanatokea sasa hivi, lakini wengi hatujui jinsi gani ya kuishi salama pindi tunapokuwa tumeyapata, na pili hatujui jinsi gani ya kujiepusha na maradhi haya pindi yanapokuwa yametokea. Kuna maradhi kama sukari, maradhi kama presha, maradhi kama vidonda vya tumbo, maradhi kama uvimbe tumboni. Kwenye kitabu hicho nimejaribu kuelezea maradhi hayo yote, jinsi yanavyotokea, jinsi ya kuyaepuka na jinsi ambavyo unaweza ukaishi salama hata ukiwa umepata maradhi haya. Ndugu mtazamaji, unaponitazama popote, nakala hii ni nakala ambayo imebeba maisha ya Mwafrika, maisha ya kila mtu kiafya. Ni nakala ndogo lakini imebeba ujumbe mkubwa sana kiafya. Imewasaidia watu wengi sana na watu wanaishi salama sasa hivi kupitia makala hii. Utaipataje? Makala hii inapatikana dunia nzima popote ulipo, lakini unaweza ukaipata kwa urahisi kupitia vituo vifuatavyo. Kituo cha kwanza ni Ilala Boma, ghorofa ya 8, jengo la Mwalimu House. Hapo utakipata kitabu hichi. Zanzibar, fika Masomo Bookshop, nyuma ya soko kuu la Darajani kwa Faruk Karim. Mwanza, fika zahanati au hospitali ya Msikiti wa Ijumaa, ghorofa ya pili, ofisi za Tampro. Na popote ulipo Tanzania na nje ya Tanzania utaweza kupata kitabu hichi ambacho kwa mara ya kwanza kimeingia sokoni na kimeanza kuonesha mambo makubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu. Kitabu ni Maisha na Vyakula, Jinsi Vinavyotuua Taratibu. Unajua unataka kujiepusha kiafya, unataka kuishi salama kiafya, unataka kujua vyakula vizuri kiafya, unataka kujua vyakula unavyovitumia kama ni sumu au vinajenga mwili wako. Itafute nakala hii ya kitabu, ujipatie ukaisome, na ili maisha yako yaendelee kuwa salama. Naomba nikushukuru kwa kunisikiliza popote ulipo, nikushukuru kwa kunitazama. Una tatizo, una ugonjwa, unahitaji ushauri wangu, nitafute kwa namba yangu ya simu 0715.
44 86 43. Utakutana na mimi Dr. Mohamed Bassanga na nitakusaidia kwenye maradhi hayo yote. Maradhi yote niliyoyataja hapo, sasa suluhisho lake limepatikana na mtu anapona hata kama ameugua miaka 10. Nitafute kwa ushauri na kwa suluhisho ya maradhi yako. Naomba nikushukuru kwa kunitazama na nikuage kwa heri. Karibu